Hello, mambo vipi? Karibu kwenye Lixer Media. I say bana, episode ya 24 ya series uipendayo Who is he, ama ukipenda Huyu Ni Nani, tayari ishatoka na inapatikana kwenye YouTube channel yake Dubu Tz. Ila bana, mimi nimekuletea recap ya episode ya 24. Pia tutakuwa tuna predict au tunaotea ni kipi kinaweza kutokea kwenye episode ya 25. Twende nalo. Episode inaanza kwa kumwonyesha Mbalamadi na Kasongo mida ya kulala. Mbalamadi anamzomea Kasongo kuwa ole wake ajaribu kuufanya upuuzi alioufanya kama ilivyo kwenye episode ya 23, ambapo Kasongo anamfinya Mbalamadi mkono hadi kumuumiza. Mbalamadi anahisi Kasongo alimotea tu, hivyo basi ile ilikuwa bahati tu na Kasongo hajamzidi nguvu kivyovyote vile. Kila mtu anaelekea kulala na kama kawaida Kasongo analala chini, Mbalamadi kitandani peke yake. Kidogo bana Abdul anabisha mlango na Mbalamadi anashtuka, hivyo anamwambia Kasongo aje alale kwenye godoro kwa kuwa anahofia kuwa Abdul anaweza akafahamu ukweli au anaweza akafahamu kile ambacho Mbalamadi anamfanyia Kasongo. Ile Kasongo bado anasita, Mbalamadi anambeba na kumtupa kitandani. Anaelekea kufungua mlango na Abdul anaingia ndani na kuwauliza iwapo wamekula chajio. Anapohakikisha wako sawa anaenda zake na Mbalamadi anamfukuza Kasongo atoke kwenye godoro lake na arudi akalale chini. Kwenye sini inayofuata tunamwona Masudi au Simon akimtembelea mganga, na mganga anapomuuliza kama hali ni nzuri, anasema mambo si mazuri hata kidogo, na anamwomba mganga amwongezee vijiti vya kichawi. Kama umekuwa ukifuatilia series ya Huyu Ni Nani, utagundua kuwa kila Masudi anapokuwa kwenye shida lazima achukue kijiti kisha autafune ili atoke au alitatue shida hilo. Mganga anamuuliza, kwani umetumia vijiti vyote nilivyokupa? Simon anajibu ndio, na mganga anamwambia kuwa ana matumizi mabaya. Mganga pia anamweleza Simon kuwa kwa sasa vijiti hivyo vimeisha na itabidi aviagize vingine kutoka Kongo na zitachukua muda kufika, hivyo hawezi kujua ni lini. Masudi anadua na kumwomba mtaalam amsaidie kwani mambo yake yataharibika zaidi. Anamwomba hata njia ya ziada, lakini mganga anamwambia asubiri au atafute njia ya kupambana na matatizo yake kwa sasa, kisha anaondoka. Masudi anachanganyikiwa vilivyo. Sini inayofuata ni asubuhi, Mbalamadi na Kasongo wanajipanga kwenda shule. Baba yao Abdul anawaita kwa ajili ya kuwapa pesa za matumizi. Anauona mkono wa Mbalamadi ambao ameufunga na bendeji. Anamuuliza ni kipi kilipelekea yeye kuumia. Mbalamadi inabidi adanganye kuwa alidondoka chini na akaumia. Abdul anamuuliza kama alikuwa anacheza, anasema la, alidondoka kibahati mbaya. Kumbuka kuwa Kasongo ndiye aliyemtegua mkono, lakini hawezi sema. Basi bana Abdul anamkabidhi Mbalamadi shilingi 5,000 na kumwambia kuwa 2,000 atatumia yeye na 2,000 atampa Kasongo, kisha 1,000 itakayobaki ataikuta. Abdul anaondoka kuelekea kazini na nyuma Mbalamadi anawasha moto. Anamwambia Kasongo kuwa mtindo ni ule ule wa kufidia alichokipoteza yeye kipindi alipokuwa kwa babake mzazi, akimaanisha kuwa pesa zote walizopewa atatumia peke yake. Ananyosha mkono wake kwa ajili ya kumpa Kasongo shilingi 500 pekee. Kasongo anamwambia aache upuuzi huo kabla hajamtonesha kidonda kwenye mkono wake. Mbalamadi anamfokea na kumwambia kuwa usidhani eti ulivyoniotea ile siku ukaniumiza nitakuwa na kuchekelea kila siku. Anarusha ngumi kwake Kasongo, ila Kasongo anaidaka kwa urahisi, jambo ambalo linamshtua Mbalamadi. Kisha Kasongo anaufinya mkono wa Mbalamadi kwa nguvu za ajabu. Mbalamadi ana jinsi ila kulia tu. Kasongo anamwambia alete hiyo pesa, na anapopewa anamwambia kuwa kwa kuwa ukubwa umekushinda, muda wa kula utaifuata 2,000 yako. Baada ya hapo anaondoka kwenda shuleni. Mbalamadi anabaki ameshtuka na kuugulia maumivu mkononi. Aisei bana, inaonekana Kasongo ameshachoka upumbavu wa Mbalamadi na ameamua atamchekelea round hii. Kwenye sini nyingine tunamwona Mbalamadi akiwa amekaa peke yake sebuleni akitafakari. Anakumbuka jinsi Kasongo alivyomuumiza mkono kwenye tukio la awali la chipsi na kuku, kisha jinsi ambavyo ameudaka ngumi na kumfinya tena. Hadi muda huu anasadiki kuwa sio bure Kasongo atakuwa na nguvu za ajabu, na anatanabai kuwa Kasongo ndiye aliyewasaidia kipindi cha nyuma. Wakati bado anawaza na kuwazua, Kasongo anaingia akiwa amebeba kitabu. Anaelekea kwenye kochi aliyoikaa Mbalamadi. Kwa woga Mbalamadi anajisogeza kando huku akimtazama Kasongo kwa hofu kubwa. Uvumilivu unamshinda na anaamua kuondoka na kumwacha Kasongo pale. Aisee, maisha Mbalamadi yameanza kuwa magumu, acha tusubiri tuone ataleta noma tena ama ndo tayari amesharudisha mkia ndani. Sina inayofuata tunamwona Masudi akiwa anaingia anapoishi. Anashangaa kumkuta Nurhati mlangoni. Anamwambia Nurhati, nilijua tu utakuja na najua wewe ni tofauti na wale wengine. Asante kwa kuja. Nurhati anawaka moto kinoma na kumwambia Masudi asimchokonoe. Anamwambia kuwa amefuata vitu vyake vyote ndani humo na kuwa yeye ndiye amekuwa akilipa kodi, hivyo anaomba funguo. Masudi anamjia juu Nurhati na kumwambia kuwa ampi funguo na asitake kuona upande wake wa pili na kuwa ampisha aende zake ndani apumzike maana amechoka vinoma. Nurhati anamwambia usijali, leo utapumzika sana. Bana, kumbe Nurhati alikuwa amejipanga visawa sawa. Kwa ishara ya makofi anawaita wauni. Wauni watatu wanatokea na Masudi anashtuka. Wauni pia wanashangaa kumuona Masudi kwa kuwa washawahi kutana naye. Masudi anamwambia Nurhati, "Hey, umeona itoshi ukaona uniitia wauni, si ndio?" Nurhati anamwambia kuwa si ustaarabu umekushinda na nilijua tu ndio maana niliwaleta. Wauni wanamkazia na kumtishia Masudi, inabidi amtupie Nurhati funguo. Baada ya hapo wanamfukuza. Upande mwingine tunamwona Nyani Ngwengu akiwa hospitalini. Anamuuliza daktari vipi hali ya mgonjwa wake.
ambaye ni Joa mamake Misondo. Daktari anamwambia kuwa hali yake si nzuri kabisa na kuwa itabidi amchukue mgonjwa wake akahangaike naye kule nyumbani. Nyani Ngwengwe anasema yeye atahangaika vipi na mgonjwa wakati hospitali wameshindwa. Daktari anamweleza kuwa ugonjwa huo si wa hospitali na hivyo itabidi ajiongeze, kwa maana yake aende kwa mganga au atafute dawa za kienyeji. Basi anamchukua mgonjwa wake na kumrejesha nyumbani. Kwenye sini nyumbani tunamwona Joa akiwa katika hali mbaya na anatetema tu. Kwake Misondo hii ni kama kichekesho na anacheka tu muda wote. Nyani Ngwengwe anamuonya na pale anapokaidi Nyani Ngwengwe anachukua mtungi kwa ajili ya kumpigia. Hii inapelekea Misondo kutulia. Nyani Ngwengwe anamtuma aende akamuite Odo mamake Cheusi. Misondo analalamika kuwa yeye hataki kutumwa lakini hana jinsi, inabidi aende tu. Nyumbani kwa Odo tunamwona Odo akimosha Cheusi macho kwa dawa maalum kwa ajili ya kumuondoa upofu. Anamuuliza Cheusi kama anaona, lakini Cheusi anasema bado haoni. Hii inamshtua Odo. Misondo anaingia na kumuita Odo na kumweleza kuwa babake anamuita kule nyumbani. Odo anamuuliza kuna nini? Misondo anamwambia kuwa mama yake alidondoka na akawa mgonjwa. Odo anamwambia sawa, naja. Baada ya Misondo kutoka, Cheusi anamuuliza mamake ni nani huyo? Odo anamuelezea yote. Hapo Cheusi anamwambia mama, najua wewe tu ndio umehusika, si uache haya mambo. Odo anamwambia aache upuuzi, kisha anaondoka. Basi bana Misondo akiwa anatoka, Misondo original anamuona na kumuita. Wanabakia kutazamana tu huku Misondo fake akijiangalia, kisha anamwangalia Misondo original na kushangaa ni jinsi gani wamefanana. Misondo original anamwambia Misondo fake kuwa yeye anaitwa Misondo na mamake ni Joa. Misondo fake anasema hata mimi naitwa Misondo na mamangu anaitwa Joa. Odo anatokea na kumfokea Misondo fake. Wewe si ulikuwa umetumwa hapa, unafanya nini? Ondoka haraka. Inabidi atoke tu. Aisee, pameanza kuchangamka. Hadi wakati huu Misondo halisi atakuwa amefahamu kuwa Odo ana ila chafu. Na pia kulingana na mtazamo wangu, naona Misondo tu ndiye mwenye uwezo wa kumponya mamake, yaani Joa. Anyway, acha tusubiri. Kwenye sini ya mwisho tunamwona Kasongo akiwa ameketi chini anamwandikia Abdul barua kumweleza kuwa babake Mbalamadi ana hatia na kuwa Mbalamadi ndiye aliyehusika kumtegeshea babake ile bangi ili awekwe ndani na yeye Mbalamadi arudi kuishi kwake. Baada ya hapo anaelekea sebuleni ambapo Abdul amelala. Kwa utaratibu ananyatia na kuweka barua hiyo kando karibu na Abdul. Muda mfupi baadaye Abdul anaamka na kuikuta barua ile. Anashtuka anapoisoma hiyo barua na hapa ndipo episode ya 24 inapoishia. Je, Abdul amefahamu ukweli au Mbalamadi ameibadilisha barua bana? Kipi kitatokea kwenye episode ya 25? Je, babake Mbalamadi atafunguliwa? Kipi kitamkuta Mbalamadi? Masudi je, atapata dawa matatizo yake au vipi? Na saga kina Misondo na Odo itenda vipi? Je, mama Misondo atapona? Na Misondo original ama Misondo halisi ambaye alitolewa msukule atapona pia au atarejea katika hali yake ya kawaida? Acha tuisubiri episode ya 25 na zaidi kupata majibu ya maswali yetu. Dondosha maoni yako hapo kwenye comment section, pia usisahau kulike na kusubscribe kwa maudhui zaidi. Ni Lixer Classic, bye bye.